Huu ni udongo. Tumeumbwa kwa mavumbi na kwa mavumbi tutarudi. Kila kitu ninachokiona katika ulimwengu huu asili yake ni udongo. Nikikata mti ukadondoka chini, baada ya miaka kadhaa ule mti utakuwa umekuwa udongo. Nikamkamata tembo nikampiga risasi akafa, baada ya muda fulani ile nyama yake pamoja na ukubwa wake itageuka kuwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Na miaka ikaenda, ile mifupa yake inageuka kuwa udongo. Nikamchukua mwanadamu aliyekufa akazikwa, nikienda nikifukua mule kaburini, baada ya miezi kadhaa ninakutana na udongo, mavumbi kwa mavumbi, anarudi kwenye asili. Madini ninayoyaona ni asili yake ni udongo. Chochote ninachokiona katika ulimwengu huu, matirio yoyote yale, chanzo chake ni udongo. Udongo ukikutana na mfinyanzi anayeitwa Mungu, unaleta product yenye kuvutia katika dunia hii. Udongo ukakutana na product inayoitwa neno la Muumba, neno la Mungu, kunakuwa kuna uhai ndani yake. Udongo ukikutana na neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, huu udongo unakuwa na thamani. Huu udongo unakuwa na thamani. Unaposikia Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, kuna namna ambavyo Isaka alilitumia neno la Mungu katika nchi anayoishi. Kuna namna ambavyo Isaka alilitumia neno la Mungu katika nchi ya Wafilisti. Kuna namna ambavyo Isaka alilitumia neno la Mungu. Alijua nchi inayozaa mapooza ikikutana na neno la Mungu haitazaa mapooza. Elisha anaambiwa, tazama mahali hapa ni pazuri nini, watu wa mji kama unavyoona, lakini maji yanazaa mapooza, yanazaa mapooza, vitu visivyotarajiwa, vitu visivyofaa.